Leo wanajisikia kwa sababu watu wa tutam wako juu tutam ndio serikali.
Watu watoto mwanakuanga na mtu mmoja hapa.
So watu wa tutam wengi wao walikuwa wameenda masafari kidogo kidogo, lakini tunaamini kwamba sisi wote ni Wakenya na Kenya hii ni yetu sisi sote, na lazima tuishi kwa amani kama Wakenya.
Mtu mmoja.
Whether uko one term, whether uko two term, Kenya ni yetu, na siasa zitakuja na zitapita, na sisi bado tutaishi kama Wakenya. Karibu sana kwa Bunge la Mwananchi. Tunapomalizia, ningependa kusema tuko na launching on Sunday. Launching ya Bunge la Mwananchi itakuwa hapa Sunday, na hiyo ndio itakuwa mwecheche. Wakubwa kwa wakubwa watakuja. Hata unaweza pata huyu president anaweza kukuja. Hao watu wa one term, sijui Rais William Samoei Ruto akikuja hapo atasema nini?
Kora kama Jacaranda hawezi kuja.
Hakuna kitu, watakuja hapa na hao ndio watamsifu. Kwa hivyo nyinyi ni wale mko na njaa ambao mnataka muingie na mmeshinda vile mtaingia kwa two term.
Spika amekuwa pale.
I'm just joking.
Spika, wacha kutuenjoy Ruto.
Ameingia serikali.
Ruto ni mkora.
So kila ningependa kusema tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo hapa Embakasi Central, na tunawapenda wote, wageni wote.
Yes.
Tuna launch bunge na tutatembea vizuri pamoja kama watu wa two term, hata pia na one term. Juu sisi wote ni Wakenya, si ni ukweli?
Yes.
Na lazima tudumishe tu amani hapa Embakasi Central na hata Kenya nzima. Na unapoona mtu ako na makosa unamkosoa tu kwa njia ambayo ni mwafaka. Juu hata hao watu wanasiasa wetu kuna wengi sana wako na dosari, but unapowakosoa hivyo at least inakuwa nzuri. Asanteni sana, kesho tukutaneni saa kama za leo, na Mungu awalinde kila mmoja. Thank you very much. Jose pia hapo watu ama atatupatia moja mbili tatu.
Anza, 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 anza.
Utaongea?
Nianze.
Oh, wewe uko?
One time.
One time two time ataongea, alafu wewe uko? Haya, ongei sawa. Akiongea Jose ataongea, alafu huyo wa one time. Sawa.
Nianze. Asante sana Madam Speaker kwa nafasi hii. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina ni Kenyatta. Hapa leo nimeona leo tuko majority watu wa one term kama kawaida.
Hiyo inakuanga tu kama kawaida.
Nataka kuensure wananchi wa Kenya ya kwamba ile serikali tunaenda kuunda mwaka ujao ni serikali inajali maslahi ya mwananchi wa kawaida, si serikali ya kudhulumu mwananchi wa kawaida, si serikali ya kifua, bali ni serikali inatanguliza maslahi ya mwananchi wa kawaida mbele ya meza, haitadhulumu yeyote. So mwananchi yeyote wa Kenya, mahali ulipo, popote ulipo, serikali tunaanza kuiunda na tumeanza safari ya kuchukua uongozi. Hatutatishwa, hatutaogopa, bali lazima tukuwe na uongozi unaostahili Kenya hii yetu. Ninamaanisha nini? Ya kwamba watu wa tutam wameogopa sana, walisema oh, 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 tutaonana na wao. Pia wao waliingia mitini, tunaona hivyo. So sasa wanatafuta propaganda, agenda fake ya kuja kuhusia Wakenya. So nataka kuambia vijana wenzangu, mkae imara, bado serikali ni ile ile tunaunda kuanzia venye tumeanza. Wameogopa, bado next year tunapatana na wao. Si watu wetu bado tutakuwa na third anniversary. Wasiogope, tutakuwa bado. Hata wakifunga namna gani, hata wakiamua waweke wall gani, lazima tutawakilisha, lazima tutakumbuka wenye waliokufa, waliokufia nchi yetu, ambao walijitolea mwanga 2024 wakaenda kuangusha finance bill bila kuangalia wao ni kabila gani ama sijui kutoka wapi. Wakapigana na yule muovu shetani, wakamshinda, wakamfungia hadi akaogopa, amebaki kule kuzimu, na anajaribu kujifungua huko kuzimu, arudi hapa kwa wananchi tena wasumbue, lakini haiwezekani. Tuko macho. Nataka kuambia wana Nairobi kwa jumla, tukiingia kwa mambo ya siasa tusichague viumbe zingine zenye hazieleweki. Asifutii, bado damu yao inakimbia. Tukae na mawazo mazuri penye tutachagua women rep ambaye anafaa, ambaye anajali maslahi ya mwanamke mwenzake, anajali uwepo wa wasichana venye watapata sanitary towels, venye yani wataheshimika kwa community yetu hapa Nairobi. Yani lazima tuchague mama aliyezaa, akasomesha, akaelewa maslahi ya watoto, Ako na msichana anaelewa anataka nini, anahitaji nini, bali si mwingine ni mama miradi. Mimi nawauzia hapa, ambaye ndio anastahili kusukuma hii gurudumu ya wana Nairobi pale kwa County Assembly, kuensure ya kwamba mwanamke yote wa Nairobi ako na haki sawa. Msikuwe mkisema oh, mara mlichagua akaenda akaepa. Hapana, huyo anajua maslahi ya wanawake. Nikimalizia, uongozi tumeamua kuichukua kwa nguvu, hatutishwi. Nimeona Linda Mwananchi wamejipanga pale kwenda pale nyumbani. Mimi sitakuwepo, lakini wale watakuwa watawakilisha. Inamaanisha nini? Wakati huu upende usipende, tunakuja na one term, one term, one term bila break. Hiyo ni bila break, hiyo hadi mwisho. Tunahakikisha ya kwamba serikali inayokuja pia itazingatia maslahi ya mwananchi, lakini iliyopo lazima itakimbia bila kuangalia nyuma. Hii wheelbarrow lazima tutaiuza kwa scrap metal. Saa hii imechakaa, tunataka kuipima, tunaanza kuipima. Ikitokea pesa mzuri tunaiuza. Hatutaki mambo ya kusukuma wheelbarrow hapa. Tunataka Kenya mpya, Kenya ya usawa, Kenya ya uwawi wa mali inafikia kila mwananchi wa eneo la Kenya mahali alipo. Sio serikali ambayo inataka lazima uipembeleze, upige magoti. Hiyo si Mungu bana. Asante sana, ni Kenyatta.
Sana Madam Speaker kwa hii nafasi. Kwa majina ni Dereja Kenyatta. Nataka kuongea mambo na one term. Mimi siko wa two term. Nimeshangaa sana mbunge mwenzangu anatoka hapo kwa floor anasema sijui oh na viumbe zingine za ajabu sana. Kinara ama kingpin wa Western ni George Natembeya. Hao wengine wote ni vipepeo, wana pepea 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 popote. Mwenye anajaribu anaweza kuwa next kingpin ni PK Peter Salasya. Lakini usikuwa tunadanganya na hapa eti kuna kingpin na kuna kingpin Natembeya ambaye ndiye anaongoza Mluhya mahali wanaenda kupiga kura ya 2027. Nataka kuongea mambo ya Ibilisi ambaye ni Gachagua. Gachagua anavalia trouser second floor. Tafadhali, wewe unatuharibia kama watu wa one term. Tafadhali unafaa kutulia, unyamaza, uende ukae kwako kwa Wamunyoro huko Mathira. Usikuwa ukisema popote tunasimama eti wewe ni msemaji. Wewe kuna usemaji wenye uko nao. Mimi mwenyewe nimekushinda. Mimi mwenyewe naweza patiwa uchifu, wewe huwezi patiwa. So Gachagua, kaa kwako, tulia huko. Usikuwa unatembea hapa na trouser iko second floor. Tunatuambia eti wewe unaweza ndio unajua kuongoza na unatuletea mtu anakuja kuchukua Ruto nyumbani. Hapana, achana hiyo mambo ya unataka kutuambia hapa. Naongea na hii mambo, hiyo mama mwenye alisema watu washikane kome kome. Wengine wame misunderstand hiyo maneno. Hakuwa anasema Wakenya wauane. Alikuwa anamaanisha foreigners ambao wametoka nje ya nchi wameingia hapa Kenya, ambao watakuja kutuharibia kura zetu hapa Kenya. Ndio alikuwa anamaanisha kwa uchaguzi ikifika warudi kwao, wasikuwa wanakuja hapa Kenya tena kutuharibia kura. Sasa hivi venye uchumi iko hivi vibaya. Nataka kuambia Ruto, watu wako kazi mtaani hawafanyi kazi. Kama mahali hapo tunasimama wafagii, wanangoja ni waizi wakuje kuwapanga kazi. Bana Ruto, hiyo pesa ni kama inakuuma. Hawezi kuwa umeajiri wafanyakazi wa kazi mtaani, watu 100 wanasimama kwa karavati moja ndio wanazibua hiyo karavati. Haiwezekani hivyo. Mtu wa kufagia afagie barabara, mtu wa kijiko azibue nini hiyo mtaro, na mtu wa rake aokote hizo mamawe kutoka kwa mtaro. Tusikuwe tunasema eti oh, watu wanasimama eti wote mtu wa kufagia eti anazibua mtaro. Hii haiwezekani. Nataka kuambia Wakenya, uongozi tumeiendea na tumeiendea na mtu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndiye ako perfect. Hao wengine bado hawajatoshea bei, bado wako chini. Mtu ambaye anaweza transform hii Kenya ni Fred Okengo Matiang'i, ambaye ako tayari kwa muhanga kwa kuokoa nchi yetu ya Kenya. Nashangaa sana watu wengine wakituambia eti oh, opposition haijajipanga. Opposition inajipanga. Mkiona flag bearer ako hapo, Fred Okengo Matiang'i ndiye aspirant wa presidential, ndio presidential candidate. Nashangaa mnaongelea nini zingine zenye hazieleweki. Kalonzo yeye bado atatosha mboga. Akikuwa rais atatujengea majela hapa hii Kenya yote. Asante sana. Nasikia Mama mwenzangu anacheka akisikia mambo ya Kalonzo na mambo ya Gachagua. Ni kwa hivyo. Asante sana, Madam Speaker.